Na katika session hii nakwenda kuangalia jinsi ya kufanya evaluation ya review of evaluation reports, ambapo ni sehemu ya kufanya performance and capacity analysis. Sababu ya kureview evaluation reports wakati tunajiandaa kuandika strategic plan, wakati tunafanya situation analysis kama sehemu ya maandalizi ya kuandika strategic plan, ni kwanza kureview findings za kwenye evaluations zilizoshafanyika kuhusu hiyo strategic plan ambayo inamaliza muda wake, ambapo kubwa huwa zinakuwa ni mid-term evaluation report na inawezekana ukawa umefanya end term evaluation report. Inawezekana kuna evaluation report nyingine, lakini kubwa huwa zinakuwa ni hizo. Na ya pili tunataka kuassess sasa achievement of outcome and impact, but in most cases kwa sababu ya impact ni long term issue, huwa tunaangalia outcome extent ambayo tumefikia zile target zilizopo kwenye level ya strategic objectives. Baadaye tunataka kuvalidate performance beyond output. Tumekuwa tukijireport kwenye output level, now we want to compare if the output tulizokuwa tunazigenerate kweli zilikuwa zinatuletea matokeo. Na mwisho ni kuangalia to generate evidence based on lessons for better strategic planning. So evaluation analysis ina focus kwenye outcome level na kutumia independent evidence. Tunataka kutumia evidence ambazo sasa ni independent, zilifanyika kwa methodology ambazo zinakubalika kwenye kufanya tathmini tofauti na ambavyo huwa tunaripoti, ndio tunafanya kwa madhumuni hayo. Role kwenye strategic planning, ukifanya review ya hivyo evaluation reports, hii inakusaidia kuensure kwamba maamuzi yoyote unayoyafanya kwenye strategic planning yanakuwa verified na evaluation findings. Kwa hiyo ina provide independent validation of the results, inasaidia ku identify outcome level gaps kama zipo, lakini pia inatusaidia ku strengthen credibility of evidence ambazo tunazitumia kwenye kufanya strategic planning, na pia inatusaidia kutupa ya information kwenye kuredesign our strategies. Haya ndio kwa maana ya strategic planning context. Kwa nini tunafanya review ya evaluation reports? Tunataka kupata haya mambo makubwa manne. Kwa upande wa steps ni kuchukua zile evaluation reports ambayo inaweza ikawa mid-term evaluation na end-term evaluation reports, lakini ukiwa na end-term evaluation report inakuwa nzuri zaidi kwa sababu ndio inakuwa ya karibu zaidi. Mid-term inaweza ikawa ya nyuma sana, kuna baadhi ya mambo yanaweza yakawa sio valid, yanaweza yakawa sio valid tena. Ukishachukua hiyo una extract zile findings kwenye evaluation waga kunakuwa kuna findings and recommendations na lessons learned. Kumbuka kwenye evaluation waga tunaweka na lessons learned. Kwa hiyo utazichukua zile, uta identify outcomes and impact zilivyokuwa achieved. Kwenye evaluation waga tuna assess hicho kipengele cha effectiveness and efficiency, lakini pia tunataka kuassess performance status, alafu baadaye tu analyze root cause in case of poor performance au na sasa poor performance, we need to know the root cause, why hatukufanya kama tulivyojitegemea, lakini to identify kama kuna unintended outcomes. Sometimes tunaweza kujikuta kwenye evaluation zilikuwa identified unintended outcomes, ni vizuri kuzi identify na kuassess yote uliyoyafanya implication kwa institution. At the end of the day unakuja una develop strategies na tunaziita strategic recommendations, recommendations ambazo zitasaidia kuimprove strategic plan. So tunasema steps ambazo tunazifollow kwenye evaluation zinatakiwa ziwe logic na zifocus kwenye outcome, not just output. Sasa output ukishaifanya vizuri hiyo process ya ku review evaluation reports, kwanza unatakiwa upate matokeo yake kwenye kitu kinaitwa completed evaluation matrix, iwe systematic. Alafu ufanye validated outcome performance, identify outcome gaps, root cause analysis, lessons ulizojifunza ili upate input za kuingiza kwenye SOC analysis pamoja na kuidentify critical issues kutoka kwenye evaluation. Sasa kufanikisha hilo nimeandaa guide ambayo ni volume 3 ya strategic planning, yenyewe inajikita kwenye situation analysis peke yake. Kwenye hiyo guide kuna tools mbalimbali. Moja ya tool ambayo itakusaidia ni tool tunaita evaluation analysis matrix, ambayo ni tool ambayo unachokifanya unachukua zile indicators kwenye level ya outcome kwa kila strategic objective, unaziweka baseline value zake, unaweka planned target values zilivyokuwa. Of course mimi hapa nimeandika baseline, lakini planned target value at the end of the evaluation, of the end of the strategic plan. Alafu unakuja kusema actual results by the time unafanya evaluation, ili uweze kujua kama kuna variance, uweze kusema zile reasons, uweze kusema ni intended outcome zilikuwepo, implication kwenye institution, alafu je uweze kutoa recommendation for new strategic plan. Hii ndio systematic way ya kufanya review ya evaluation reports. Hii tool nimeiattach kama moja ya document katika presentation hii unayoiona hapa kwenye hii module. Chini ya hii video utaona kuna tool nimeiweka kwa ajili ya wewe kudownload na kuona kama itawasaidia kwenye taasisi yenu. Hope itakuwa imesaidia. Tuonane kwenye session inayofuata.